Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maisha yangu sijawahi dress huyu dem. Nadhani niko siku mesawa dress ya haya kwa sababu kuna ile video ya Raila Amolo Odinga ya. So leo nataka kuongea kwa hii kitu hapa. Huyu mwanamke amependa negative things na yeye ni mwanamke. Sijui kama atapata mtoto, sijui kama atapata bwana. Je, akipata bwana watoto atalea aje? Huyu mwanamke anasherekea vitu mbaya mbaya. Kifo Raila Amolo Odinga alisherekea. Kuna mtu anasherekea kifo. Sasa anasema kitu ikifanyika kwa hiyo harusi ya mtoto ya Raila, mtoto ya Ruto. Mtoto ya Ruto amekufanyia nini? Uko na shida ya mtoto ya Ruto au uko na shida na Ruto au uko na shida na nchi au uko na shida na harusi? Anasema kitu ikifanyika pale, au ni mtu aende huko ajilipue au mtu aende huko afanye mabaya. Yeye amesema kama kitu ikifanyika huko 80% ya shida yetu ingeisha. Unaona akili iko. Na huyu anasemekana ni mwalimu anafundisha watu. Imagine huyu ni mwalimu anafundisha watu. Huyu utapata wazazi wake kuna wengine walifanya kazi kwa serikali. Kwani serikali ilipita kwa serikali iko. Ndugu zake utapata iko kwa serikali. Anko zake, masemeji zake, famili zake wengine utapata kwa serikali. Tena top anaongea maneno ya Rift Valley. Sasa anakaa Nakuru, Rift Valley. Sasa anaongea maneno anakaa Central. Yaani kitu kingine ikifanyika kwa hiyo harusi. Nikuulize, msichana wa William Ruto amekukosea nini? Haya, William Ruto amekukosea nini? Kama uchumi ni mbaya, kwani ni mbaya tu kwako? Mimi kwangu si mbaya. Haya, kwani unasema shida na kitu kingine ikifanyika huko 80% ya shida yetu ikiisha. Ruto si shida, shida ni system. Hata Ruto atoke leo, tuweke mama yako, bado Kenya itakuwa na shida. Hata tukitoa Ruto, hata tukitoka mama yako tuweke wewe, shida bado itakuwa. Wewe uko na akili ya kuchange system au uko na akili ya kuchange uchumi? Mbona unakuwa na roho mbaya kuongea vitu mbaya mbaya? Mbona uko na roho mbaya kuongea vitu mbaya mbaya, madam? Haya, wacha hayo. Wacha tusikie ndio ni correct.
So guys, mi acheni tu niwaambie leo kitu inge happen huko Kilgoris. Kitu inge happen tu. Mtu mmoja tu ajitolea aseme, "You know what, for my country." 80% ya mashida yetu ingeisha. 80. 80. Alafu niulize,
Wacha nikuulize swali. 80% ya shida yetu ingeisha. Haya, tuseme kitu imefanyika bila unataka. Sasa hivi ungekuwa bilionea. Sasa hivi ungekuwa trilionea. Sasa hivi ungeacha kuwa mwalimu. Au sasa hivi ungekuwa kuacha kuwa mtoto. Au sasa hivi ungekuwa umepata bibi. Au sasa hivi ungewacha kuwa mwanamke. Ya pili, mtoto ya Ruto amekukosea wapi? Harusi ya hiyo msichana amekukosea wapi? Eh? Mbona uko na wivu? Ukitaka kujua wachawi, si hilo naenda kwa mganga. Hapana, ni roho ya mtu. Kama roho ni chafu, hiyo ni roho ya uchafu, uchawi. Kama uko na mindset ya ujinga, mindset ya kifo, hiyo ni uchawi. Tuendelee kumsikia ujinga kidogo.
Harusi ilikuwa green ama brown? Alafu niulize, okay.
Oe, ikikuwa green au brown inakuhusu nini? We yako itafanyika when? Ikuwe black au ikuwe white. Wewe unaona uko na character ya wife. Na nilisemanga kuna jamii ingine hapa, kuna tribes zingine hapa, kuna wife material. Watu naendanga kwa sababu tu ya color. Lakini hakuna wife material. Wewe yako harusi yako itafanyika lini? Ndio hiyo color ya ni harusi yako ikuwe white au ni black. Wewe unaita unauliza wengine kama ni brown au ni green. Wewe yako itakuwa lini ikuwe ni white au ni black au ikuwe red au ni yellow?
Watu wakivanga wig inakwanga ya kufunika forehead na ama wig ya bibia. Okay. Wa mambo ni mengi.
So umeingilia mpaka mtoto ya Ruto. Kuna mahali ulipitana hako kushot up. So we forward yako na Ruto. Usiangalie nyani haoni kundule. We ukisuka si usuke nywele paka forward. We kwa nini forward yako hujaweka peace? Forward yako kwa nini hujaweka peace? Si wewe uko na forward pia, kwa nini uweki peace? Kweli nyani ni nyani bana.
Anyway, nyi mjue tu bedhe huku kwetu Kakamega tushaambiwa na Cleophas ya kwamba Rigathi amedecide ana support HE. Kwa hivyo mkituruka, The internet never forgets. It never forgets. Kwa hiyo mingi na machache, one time. No.
Watoto tupu. Wacha tuende kwa message ya watu wajinga kama wewe wanasema aje. Message ndio hizi sasa, soma. Angalia message wenyu huko. Hii ndio maana ile mambo ya trend ya hyena kuna trend. Duale ndio nawaweza. Hyena ni hyena tu. Hyena ni hyena. Hyena ni hyena tu. Hyena ni hyena. Sasa mwingine anatuandikia paragraph hapa. Inatusaidia nini? Huyu jamaa ameandika mzuri. Internet never forget. Bila umeongea hivi, watu watakuja kuuliza nayo na utakuja kukataa hapa. Si ulisema huko cheka Raila akinini? Sasa hiyo umeongea hivyo. Amekuandika vizuri. The internet never forget. Haya, alafu wewe unasema and think indeed that. Okay, unacheka. Na juu jamaa kitu anakwambia kitu ya ndani. Anakwambia aje bila umeongea hivi, hii video yako itakuja ku against, watakuja kutumia video yako. Alafu hizi message ni 885. So hao ndio wataletea Sifuna kura. Hao ndio Sifuna anategemea. Oh, sasa hii anasema jamaa mwingine amemwandikia hapa, hata kama ni chuki, wishing someone death is so evil. Alafu anaandika hapa, where did I wish your death? You people. Hapana. So umesema kitu ikifanyika pale ni 90%. Kitu gani ikifanyika pale? Si ni kifo ndio ungesema 80% nini ingefanyika? Amemuuliza tena, so what is your point? The same same thing, That is the way you talk about Raila. Alafu anakuja kujitetea hapa. The same same thing hivyo. Na unajua huyu msana anakaa Rift Valley. Watu wa Rift Valley. You know how you do things. Hatusemangi kwa kamera. Rift Valley, you know how you do things. Hatuongeangi mambo mingi, you know how to do things. So the same same way anacheka kifo ya Raila, the same same way anafanya vitu hapa. You know how you do the things. You know how you do things. Alafu anacheka. Alafu the same same thing alisema ukimletea anabangi anasema sikucheka Raila, sikusema Ruto akufe, akisema kitu ikifanyika pale 80% ya shida zetu igeisha. Kitu gani ingefanyika malize hiyo 85%? Kama si kifo, ni kitu gani? Ni kitu gani? Eh? Sasa hizi ndio vitu Sifuna anategemea. Sasa hizi ndio vitu Waluya wanategemea. Hizi ndio Waluya wanategemea. Hizi mabody count yao iko 100,000. Ndio Waluya wanategemea. Hizi ndio vitu hajui kama yeye ataolewa na nani, hajui kama atapata watoto. Ndoa ya mtu anasikia uchungu, anawishia family mzima death kwa sababu anataka nchi gani itachange? Na nchi haina sheria. Change gani iko hapa? Change gani Sifuna ako nayo? Mtu ambao unapigana kelele juu yake Sifuna mwenyewe hajasema anataka president, anaulizwa anataka president na anaepa kama msichana ambao unamkatia. Anakuzungusha hivi hivi. Ngoja tu. The way unafanya hizi vitu itajua internet never forget. Ni kweli hivyo kabisa.
Hizi hizi itarudia wewe. Tunakuwait tu. Watu wa Rift Valley, mimi nawakumbusha. Huyu msana anakaa Rift Valley, anakaa Nakuru. Hebu dueni research yake, mjue ako akili timamu, dueni research yake. Mwambie vile sisi tunafanyanga vitu. We don't talk a lot in camera. We don't talk a lot in social media. We do our things in chini ya maji. Tunafanyanga vitu zetu chini ya maji. Tunafanyanga vitu zetu chini ya maji. So, kama ni kusalimieni, msalimieni. Kama kumwag, muag. Kama kumkiss, mkiss. Simple like that. Kwa sababu ameenda sana. Hata mimi wacha niweke comment yangu hapo. Na comment yangu mimi inakuwa hii hiyo.
Yeah.
Na tumemaliza video.
One time.